Nasema vita si vyenu, vita ni vya Bwana. Nasema vita si vyenu, vita ni vya Bwana. Haya maneno ni maneno ya msingi sana, na tutayachukua kama kichwa cha ujumbe katika mchana wa leo. Vita si vyetu, ni vya Bwana. Tunapomaliza mwezi huu wa Septemba na tunapotaka kuanza mwezi mpya wa 10, Oktoba inakuja iko mbele yetu, tunahitaji kushughulikia kitu fulani. Kama nilivyosema kwamba tutakuwa tukiombea mwezi kwa mwezi, kila mwisho wa mwezi tutakuwa tukiombea mwezi ambao unafuata. Unafahamu, mara kwa mara watu wengi huwa wanapitia katika changamoto mbalimbali ambazo zinaweza zikatokea ndani ya nyumba zao, zinaweza zikatokea ndani ya maeneo yao ya kazi, zinaweza zikatokea ndani ya maeneo ya biashara. Kuna changamoto nyingi ambazo zaweza zikatokea na nyingine zaweza kusababisha vita, vita za kiroho. Lakini Biblia inasema vita si vyetu bali ni vya Bwana. Mambo ya Nyakati wa Pili, tusome hilo andiko, tuanzie hapo. Mambo ya Nyakati wa Pili, twende pale sura ya 20. Mambo ya Nyakati wa Pili, alafu sura ni ya 20. Tuandike kwa wanaoandika kwa haraka. Alafu mstari ni wa 12. Tutaanzia wa 12 twende mpaka wa 15 kwanza.
Nyakati wa Pili sura 20 mstari wa 12 unasema, E Mungu, E Mungu wetu, je, hutawahukumu? Maana sisi hatuna uwezo juu ya jamii kubwa hii wanaotujia juu yetu, wala hatujui tufanyeje, lakini macho yetu yatazama kwako. Wakasimama Yuda wote mbele za Bwana pamoja na wadogo wao na wake zao na watoto wao. Ndipo Yahaziyeli mwana wa Zekaria mwana wa Benaya mwana wa Yeieli mwana wa Matania Mlawi wa wana wa Asafu akajiliwa na roho ya Bwana katikati ya kusanyiko, akasema, sikieni Yuda wote nanyi mkaao Yerusalemu, na wewe mfalme Yehoshafati. Bwana awaambia hivi, msiogope wala msifadhaike kwa ajili ya jeshi kubwa hili, kwani vita si yenu bali ni ya Mungu.
Kwani vita si yenu bali ni ya Mungu. Haleluya. Huyu alikuwa mfalme mmoja anaitwa Yehoshafati. Yehoshafati alikuwa kati ya wafalme ambao walifanya mambo ya kipekee sana na mambo yaliyo bora sana katika ufalme wake wakati akiwa Yuda. Na kuna wakati ambapo kuna maadui waliinuka kinyume chao, kama vile ambavyo wanainuka kinyume chetu leo, kama vile ambavyo wanainuka kinyume cha familia zetu, kama vile ambavyo wanainuka kinyume cha ndoa zetu, wengine wanainuka kinyume cha biashara, wengine wanainuka kinyume cha kazi na mambo mengine kama hayo. Kwa hiyo Yehoshafati katika hali ya kawaida hakuwa na uwezo wa kuyashinda majeshi ya adui ambayo yaliinuka kinyume. Yalikuwa ni mataifa mengi mbalimbali. Kwa hiyo unaposoma sura yote hii utamkuta Yehoshafati akisimama mbele ya kusanyiko la wana wa Israeli, na baada ya kusimama akaanza kuomba na kuongea maneno mbalimbali mbele za Bwana. Na alipokuwa anaongea akamwambia Bwana, sisi tumekuja lakini hatuna uwezo wote, hatujui cha kufanya, lakini wewe ulisema yakitokea mabaya juu yetu na mambo mengine, wewe utahukumu, wewe utatusaidia, wewe utafanya. Akaeleza vitu vingi. Lakini sasa kwa sababu ya kufupisha kidogo, nimechukua mstari wa 12. Akasema, e Mungu wetu, je, hutawahukumu? Maana sisi hatuna uwezo juu ya jamii kubwa hii wanaotujia juu yetu, wala hatujui tufanyeje. Jamii ni kubwa inakuja juu yetu, lakini sisi hatujui tufanyeje. Maana watu walioko duniani Wangejua kwamba waende kwa waganga, wangejua kwamba waende wakatambikie, wangejua kwamba waende wakaombe mizimu, wangejua kwamba waende. Anasema lakini sisi hatujui kwamba nini ambacho tutafanya. Lakini anasema hivi, lakini macho yetu yatazama kwako. Wakasimama Yuda wote mbele ya Bwana pamoja na wadogo wao na wake zao na watoto wao. Ndipo Yahazieli mwana wa Zekaria, mtu mmoja katikati ya kusanyiko hili. Biblia inamwita Yahazieli mwana wa Zekaria mwana wa Matania Mlawi wa wana wa Asafu, akajiliwa na Roho wa Bwana katikati ya kusanyiko. Huyu mtu alikuwa ni mtu wa ajabu. Kusanyiko linaomba, halijui cha kufanya, linamhitaji Bwana. Wako kwenye maombi, vita inapangwa, vita inaandaliwa. Na wakati ikiwa vita inaandaliwa, huyu ndugu akajiliwa na Roho Mtakatifu, huyu mtu akajiliwa na Roho wa Bwana. Na alipojiliwa na Roho wa Bwana, kwenye mstari wa 15 akasema, sikieni Yuda wote nanyi mkao Yerusalemu, na wewe mfalme Yehoshafati, Bwana awaambia hivi, msiogope wala msifadhaike kwa ajili ya jeshi kubwa hili, kwani vita si yenu, bali ni ya Mungu. Haleluya! Yalikuwa ni maneno ya kutia moyo kweli kweli. Vita si yenu, bali ni ya Mungu. Na unapoendelea na habari hii sasa, nini ambacho kiliendelea na mambo mengine? Biblia inasema walilala ule usiku, walipolala asubuhi wakaamka, wakaenda katika ule uwanja ambao ulikuwa ni uwanja wa mapambano. Walipofika pale, Yehoshafati akapanga wale watu ambao watamwimbia Bwana kwa uzuri na kitu kama hicho. Alipopanga, walipotoka kwa ajili yake, wakapanga waimbaji na kila kitu. Na Mungu akafanya kitu ambacho ni cha ajabu katika lile jeshi la maadui. Kwa sababu Bwana yale majeshi, okay, labda nikusomee. Natamani kutokusomea niendelee, lakini nataka uweze kupata kabisa. Mstari wa 21, naye alipokwisha kufanya shauri na watu, akawaweka wale watakaomwimbia Bwana na kumsifu katika uzuri wa utakatifu, wakitoka mbele ya jeshi, wakitoka mbele ya jeshi na kusema, mshukuruni Bwana kwa maana fadhili zake ni za milele. Nao walipoanza kuimba na kusifu, Bwana akaweka waviziao juu ya wana wa Amoni na Moabu na wa mlima Seiri waliokuja juu ya Yuda, nao wakapigwa. Mstari wa 23, kwani wana wa Amoni na wa Moabu waliwaondokea wenyeji wa mlima Seiri, wakawaulia mbali na kuwaharibu. Nao walipokwisha kuwakomesha hao wakaao Seiri, wakajitia kuharibu kila mtu na mwenziwe. Hata Yuda alipofika mnara wa kulindia wa jangwa, wakalitazama hilo jeshi, nao angalia, walikuwa maiti walioanguka nchi, wala hapana aliyeokoka. Haleluya! Iko hivi, unaweza usielewe sana. Kuna majeshi ya nchi tatu yalikuwa yamejipanga, yameingia kwenye umoja fulani, kwamba tunataka twende tupigane na jeshi la Yuda na jeshi la Israeli, tukapambane na mfalme Yehoshafati. Walipokuwa wamejipanga yale majeshi, Yehoshafati hakuwa anajua cha kufanya. Ndio ile nimekwambia, akaomba, akazungumza na Bwana kama vile tu tunavyoomba, kama vile tunavyoomba. Usione kama ni kawaida tunapoomba, tunapofunga, tunapofanya hivi. Kuna kitu kinafanyika kwenye ulimwengu wa kiroho. Biblia inasema Yehoshafati alipokuwa anaomba, yule mtu akajiwa na Roho wa Bwana, akatoa neno la kinabii, akasema, msiwaogope wala msifadhaike. Msiogope wala msifadhaike, maana vita si yenu. Haleluya. Vita si yenu. Maandiko yanasema vita ni ya Bwana. Hebu tuseme wote, vita ni ya Bwana.
Sema tena, vita ni ya Bwana. Unajua jambo hili huwa ni gumu kueleweka, gumu sana, wakati wewe ndiye mwenye vita, wewe ndiye mwenye changamoto, lakini hiyo vita unasema ni ya Bwana. Sababu ni hii, ni kwamba Mungu wetu tunayemwabudu ni Mungu ambaye anaishi ndani yetu, ni Mungu ambaye anatembea na sisi, ni Mungu ambaye anakula na sisi, ni Mungu ambaye yupo mahali popote ambapo tupo. Kwa sababu hiyo, yeyote anayeinua vita juu yetu anainua vita na Bwana tuliye naye. Haleluya! Anainua vita na Bwana tuliye naye. Okay, ngoja nikusomea andiko mwingine, Samueli wa kwanza 17. Samueli wa kwanza 17, twende pale. Hili andiko nalo linafahamika sana, ni maandiko yale ambayo tumeshahubiri sana, nimeshahubiri, hata mimi nimeshahubiri sana. Kila wakati nikihubiri namkumbuka sana huyu mtu, ni Daudi katika pigano lake na Goliati. Daudi alionekana ni kijana mdogo. Daudi alionekana hana mafunzo ya kijeshi. Daudi alionekana hana silaha za kisasa. Daudi alionekana si msomi. Daudi alionekana hajui vita. Daudi alionekana kama mtu wa kawaida. Lakini kuna kitu cha ziada ambacho Daudi alikuwa nacho, na hicho ndicho watu ambacho hawakujua juu yake. Kwenye Samueli wa kwanza 17, angalia mstari wa 47, alipokuwa anamwambia Goliati, alimwambia Goliati ukweli kabisa. Angalia mstari wa 47 sura ya 17.
Nitasoma mstari wa 47 katika hii sura 17 inasema, nao jamii ya watu wote pia wajue. Ni Samueli wa kwanza.
Samueli wa kwanza 17, labda anzia 46 kwa wale ambao hawasomi Biblia.
Siku hii ya leo Bwana atakutia mkononi mwangu.
Atakuwa.
Siku hii ya leo Bwana, hii imeandikwa atakutia. Sawa. Bwana atakutia mkononi mwangu, nami nitakupiga na kukuondolea kichwa chako. Nami leo nitawapa ndege wa angani na wanyama wa nchi mizoga ya majeshi ya Wafilisti, ili kwamba dunia nzima wajue ya kuwa yuko Mungu katika Israeli.
Ndiyo.
Nao jamii ya watu wote pia wajue ya kwamba Bwana haokoi kwa upanga wala kwa mkuki.
Bwana haokoi kwa upanga wala kwa mkuki,
Maana vita ni vya Bwana,
maana vita ni vya Bwana,
naye atawatia ninyi mikononi mwetu.
naye atawatia ninyi mikononi mwetu. Bwana asifiwe sana. Haya maneno Daudi anamwambia Goliati kwamba mataifa mengi yatajua kwamba yuko Mungu katika Israeli, kwa sababu Bwana haokoi kwa upanga wala kwa mikuki wala kwa marungu kama jinsi ile. Anasema maana vita ni ya Bwana, sio yetu. Maana vita ni ya Bwana. Anasema naye atawatia mikononi mwetu. Vita ni ya Bwana. Ni vizuri uweze kufahamu. Nimetaka kusoma hivyo kwa makusudi, kwa sababu tunapozungumzia suala la ushindi wetu katika mambo ya kivita na tunapokuwa katika hali ya maombi kama haya, lazima tujue nini ambacho tunashughulika nacho. Mara nyingi ushindi huwa ni kufanikisha kile ambacho unataka kufanikisha, jambo lile ambalo unalikusudia uweze kulifanikisha. Unapoona chochote ambacho unakikusudia umekifanikisha, usione huo urahisi wa kufanikisha tu. Lazima ujue kuna mapito, kuna changamoto, kuna vizuizi, kuna wapingao ambao umewapita, ambao umewashinda kwanza ili kuweza kufanikiwa. Sasa tunapozungumzia swala la ushindi, tunazungumzia swala ambalo la kipekee kidogo. Zaburi ya 144 mstari wa kwanza. Zaburi 144 mstari wa kwanza. Zaburi 144
Zaburi 144 mstari wa kwanza.
Mstari wa kwanza kabisa.
Na ahimidiwe Bwana mwamba wangu,
Na ahimidiwe Bwana mwamba wangu.
Anifundishaye mikono yangu vita,
Anifundishaye mikono yangu vita,
vidole vyangu kupigana.
vidole vyangu kupigana. Asante. Tunapozungumzia swala la vita, ushindi katika vita, lazima ujue Bwana ndiye anayetufundisha. Haleluya. Hatushindi kwa akili. Huwezi kuwashinda wachawi kwa akili wewe. Huwezi kushinda mapepo kwa akili. Huwezi, lazima ufundishwe. Lakini ahimidiwe Bwana mwamba wangu, anifundishaye mikono yangu vita, vidole vyangu kupigana. Haleluya. Kwa hiyo ni jambo ambalo lazima ujue tunajifunza kwa Bwana. Kuna vizuizi, kuna vitu ambavyo ndio maana unapokuja unaweza ukaambiwa kwamba leo tunashughulikia suala la kifamilia. Unaweza ukaambiwa kesho tunashughulikia madhabahu za ukoo. Unaweza ukaambiwa kesho kutwa tunashughulikia vile vibuyu vya wachawi. Unaweza ukasikia kesho kutwa tunashughulikia sijui tunapiga vikao vyao. Na unafundishwa vita. Unafundishwa vita uweze kujua jinsi ya kupambana na ujue hapa kwamba unapenyaje, unapitaje. Angalia ule ushuhuda ambao mwalimu ametoa alipofika kule Tanga. Unaona alipofika Tanga, angalia, ghafla mnakuwa katika hali ya maombi, ghafla mnapoteza amani, ghafla mnapoteza furaha, ghafla mnajisikia vibaya na mambo mengine. Unaona, yani lazima uweze kufundishwa vita. Kwenye Biblia kuna kijana mmoja ambaye alikufa kwa kuumwa tu na kichwa. Mimi nasikitikaga sana nikisoma hiyo habari, kwa sababu alikwenda shamba na baba yake, na alipokwenda shamba na baba yake, akiwa shambani tu wanafanya kazi na baba, wako vizuri, na ghafla akasikia kichwa kinauma. Aliposikia akamwambia baba, naona kichwa kinagonga, kichwa kinauma. Baba akamwambia mfanyakazi, mpeleke mtoto kwa nyumbani kwa mama yake. Kwa hiyo yule kijana akamchukua mtoto akamkimbiza nyumbani kwa mama. Alipofika kwa mama, mama akampokea tu, mtoto akafa. Lazima tujifunze vita. Sisi ni taifa la kivita. Hebu sema, sisi ni taifa la kivita. Sauti haitoshi kwa wanajeshi. Turudie 1 2 3. Bado haitoshi, turudie tena. Sisi ni taifa la kivita. Sikilizeni niwaambie watu wa Mungu, hapa Uru penyewe hamwezi kupenya katika mazingira ya kawaida. Hamwezi kupenya mkiwa lele mama. Hamwezi kupenya ili mradi. Wamejaa wachawi, wamejaa washirikina, kuna roho za mizimu, kuna roho zinataka kutesa watu, kuna roho za kifamilia hazitaki watu wapige hatua, kuna maroho ambayo yamechanganyikana huku Uru. Kuna aina ya maisha watu wanataka uishi pale Uru sokoni, pale Molangi, pale Shinga. Ukiamua kubadilisha maisha yako ili uishi kivingine, kwa sababu Bwana anakufundisha vingine. Watu wengine wanachukia, watu wengine hawataki. Lazima ujue mbinu za kuweza kushinda. Uwe katikati yao, unawapenda na unawashuhudia kwamba Mungu anawapenda, lakini wewe ukiwa unapata upenyo na ushindi wa kivita. Ni muhimu uweze kujifunza. Haleluya. Ni jambo ambalo lazima uweze kufahamu. Unapofahamu vita kwamba ni vita ya Mungu, mara nyingi utaishi maisha ya utakaso. Kuna wakati ambapo wana wa Israeli walitaka kushinda vita, lakini Joshua akaambiwa waambie wajitakase kwanza. Na walipojitakasa akaambiwa bana, kesho kuna mambo ambayo yatafanyika na mambo mengine. Kwa hiyo wakafanya utakaso kwanza. Ile hali ya kujiweka pamoja na Mungu, hili ni jambo ambalo ni muhimu na unatakiwa kulijua. Lakini unapofahamu vita kwamba ni ya Bwana, kwa nini unafanya utakaso? Unafanya utakaso kwa sababu uwe sawa na Bwana anavyotaka, ili aweze kukutumia jinsi anavyotaka, maana vita ni vyake. Lakini jambo la pili, unapofahamu kwamba vita ni vya Bwana, mara nyingi utajua Mungu yuko upande wako. Yaani inapotokea changamoto, huna mashaka, unajua Mungu yuko upande wangu. Inapotokea shida, huna mashaka, unajua Mungu yuko upande wangu. Unapotokea ugonjwa, huna mashaka, unajua Mungu yuko upande wangu. Inapotokea ajali, huna mashaka, unajua Mungu yuko upande wangu. Unaona, kwa sababu unajua kwenye vita, vita ni ya Bwana.
Na kwa sababu hiyo si mimi tu nitapambana, lakini Bwana aliye upande wangu. Kwa hiyo vita ni ya Bwana. Utaishi maisha ukijua Mungu yuko upande wako. Lakini kuna kitu kingine ambacho utakijua. Unapojua kwamba vita ni ya Bwana, wewe utavaa silaha. Zile silaha anasema vaeni silaha zote za Mungu. Haleluya. Haleluya. Vaeni silaha zote za Mungu. Kwa nini? Kwa sababu vita ni ya Bwana. Kwa hiyo utavaa silaha za Mungu. Hizi silaha za Mungu ni za kipekee. Hazi vunji vunji watu na kukatakata mapanga na vitu kama hivyo. Zinaangusha zile ngome, zinaangusha yale mawazo mabaya, zinaangusha vile vikao vya wachawi, zinaangusha vile vibuyu vyao, zinapasua zile madhabahu zao, zinavunja vunja zile, unaona? Kwa hiyo silaha zote za Mungu. Sasa sitasoma maandiko yote kwa sababu kuna kitu nataka nikimbilie mara moja, nikuonyeshe jinsi ambavyo Mungu anatumia unapotaka kushambulia kitu, kwa sababu vita ni vya Mungu. Unaona, kwa sababu vita ni vya Mungu. Sasa kuna silaha yeye anazitumia, huyo Mungu anazitumia. Kwa hiyo hizo sasa ndio uzitumie. Sema amen. Najua unafahamu zile silaha za kuvaa. Zile ni nzuri kwa sababu zinakulinda, halafu zinakuwezesha kushambulia. Kwa hiyo ni nzuri na ziko kwenye Waefeso pale zinatajwa na nitazitaja pia. Zile nzuri unavaa ili uwe salama. Wakati unatumia zile za Mungu kushambulia, wakirudisha mashambulizi unakuwa salama. Ni kitu ambacho ni cha muhimu sana. Okay, sawa. Kwa hiyo unavaa silaha. Kwa hiyo kwa wanaoandika peke yao, Wakorintho wa pili 10:3 mpaka 5. Wakorintho wa pili 10:3 mpaka 5. Andikeni tu. Lakini jambo la nne, unapofahamu kwamba vita ni vya Bwana, lazima wewe ambaye unapambana umfahamu adui yako na mbinu anazozitumia. Lazima umfahamu adui yako ni nani na mbinu gani anatumia. Sasa hili tulisome kwa sababu wengi tunafikiri maadui zetu ni watu. Unafikiri mjomba wako ni adui. Unafikiri shangazi yako ni adui. Unafikiri baba yako mkubwa ni adui. Unafikiri kwa sababu shangazi yenu alikuwa mchawi, unafikiri kwamba yeye ni adui. Unaona? Na wakati Yesu Kristo anamtaka aokolewe, unafikiri ni adui. Sasa kuna changamoto. Ngoja tusome maadui zetu tuwaone. Waefeso 6 pale 10 hapo tusome. Tusome Waefeso 6:10, kwa sababu nataka usikie jinsi ambavyo wanatajwa. Waefeso sura ya 6.
Efeso 6:10.
Ngoja tufike pale. Waefeso sura ya 6 mstari wa 10, tutasoma mpaka mstari wa 12. Karibu.
Hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu.
Hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake. Sio nguvu zenu, wa nguvu zake yeye, sio nguvu zenu ninyi. Ninyi hamna nguvu yoyote hiyo. Pasipo yeye hatuwezi kitu. Hata kuna wimbo hapa wameimba ulikuwa unazungumzia haya. Asema hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake alizowapa. Ehe.
Vaeni silaha zote za Mungu, mpate kuweza kuzipinga hila za shetani.
Ndio. Mpate kuweza kuzipinga hila za shetani. Vita yako mara zote na changamoto shetani anazileta kwa hila. Kwa hila, anatumia hila. Lile andiko nimekupa jua tukulisoma la Wakorinto wa pili, anasema tukiangusha ngome na mawazo na kila fikra ipate kumtii Kristo na vitu kama hivyo. Unaona? Kwa hiyo anasema ni hila. Lakini angalia sasa kwenye mstari wa 12.
Kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama,
Kwa maana kushindana kwetu si juu ya damu na nyama,
bali ni juu ya falme na mamlaka,
juu ya falme na mamlaka. Maadui zako ni falme na mamlaka za giza, falme na mamlaka za shetani, Falme na mamlaka za wachawi, falme na mamlaka za giza. Anasema juu ya falme na mamlaka.
Juu ya wakuu wa giza hili,
Juu ya wakuu wa giza hili. Giza linawakilisha upande wa shetani, linawakilisha upande wa ibilisi. Sasa lina wakuu. Kuna wakuu wanaosimamia uzinzi, kuna wakuu wanaosimamia umasikini, kuna wakuu wanaosimamia laana, kuna wakuu wanaosimamia mikosi, kuna wakuu wanaosimamia ajali, kuna wakuu wanaosimamia ufukara, kuna wakuu wanaosimamia hizi chuma ulete mpate hasara, kuna wakuu wanaosimamia. Anasema hivi juu ya anasema kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili.
Juu
Ya majeshi,
ya majeshi, anasema juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho.
Juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Asante. Ulimwengu wa roho una majeshi. Majeshi. Ulimwengu wa roho una majeshi. Hayo majeshi yanaitwa majeshi ya pepo wabaya. Waliona wakikomeshea hapo nani, wakasema katika ulimwengu wa roho. Majeshi ya pepo wabaya. Kuna pepo wabaya. Hata uwe mrembo kama sijui nini, wao ni wabaya. Na urembo wako wanataka kukuua. Hata uwe mfanyabiashara wa namna gani, hata uwe mkulima mkubwa, wao ni wabaya. Yaani ni wako hivyo, ni pepo tu wabaya. Hata mkiwa na ndoa yenu yenye amani na utulivu, wao huwa ni wabaya. Yaani ni wabaya tu. Bwana asifiwe. Sasa vita vyetu ni juu ya falme na mamlaka, wale watawala wakubwa kabisa. Anasema juu ya wakuu wanaosimamia, juu ya wakuu wanaosimamia kwenye mambo ya giza. Lakini hawa wakuu wanawasimamia wakina nani? Kuna majeshi ya pepo wabaya kwenye ulimwengu wa roho. Haleluya. Majeshi. Hivi unajua ukiambiwa majeshi, yani kama hivi ukiambiwa jeshi la wananchi, jeshi la polisi, jeshi la majeshi, yako vikosi vikosi. Jeshi lile litakuwa linaleta umasikini, jeshi lile linaleta tu ajali, jeshi lile ni kuvunja tu ndoa, jeshi lile ni majeshi, ni vikosi, majeshi. Ukisoma hivi mpaka unaogopa. Lakini mimi ninachomshukuru Mungu kwa sababu vita si yetu. Ay, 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 ay. Vita si yetu, vita ni ya Bwana. Haleluya. Vita si yetu. Yaani hilo ndio jambo ambalo nalipenda. Vita si yetu, vita ni ya Bwana. Kwa hiyo ni jambo la tatu ambalo nimekwambia. Jambo la ni jambo la nne nimekwambia. Jambo la tano, ondoa hofu na mashaka ya aina yoyote. Ondoa hofu. Yaani usiogope. Biblia, wafafanuzi wa Biblia wanasema neno usiogope limetajwa mara 365. Yaani kila siku unapoamka Mungu anakuambia usiogope. Kila siku. Lakini si hivyo tu. Kila mahali imesisitizwa usiogope, nitakupigania, niko pamoja nawe, usiogope maana unalindwa, usiogope ili uweze kupata, usiwe na mashaka. Imewekwa usiogope, usiogope. Kwa hiyo ondoa kabisa swala la hofu, ondoa kabisa. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Ondoa. Unapoingia kwenye maombi ya kivita, ondoa.
Hofu ya namna yoyote ondoa. Mashaka ya aina yoyote ondoa. Chochote usiogope. Huwezi kuomba siku tatu nne namna ile alafu bado ubaki na hofu na mashaka. Na ndio maana ninaamini kila jambo lililoombewa katika juma hili na yale ambayo tunaombea leo, Bwana atatenda kwa jina la Yesu. Usiogope. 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 Sasa kwa hiyo tunakubaliana kwamba vita ni vya Bwana, si ndio eh? Sasa kama vita ni vya Bwana, unapopambana hii vita ambayo ni ya Bwana, wewe unatumika kama chombo. Kwa hiyo unapotumika kama chombo sasa cha Bwana na umevaa zile silaha, zile silaha unavaa. Kwa nini unavaa? Vile ni vitu vya kujilinda, ili kama ni dirii unapiga kifuani pale, hata ukichomwa mshale hauingii pale. Kama ni lile kofia unavaa kule kofia lako na nini, maviatu yale unavaa, yale masilaha unavaa. Lengo yale ni yakusaidie kujilinda, lakini yakusaidie pia kushambulia. Ila sasa vita za kiroho huwaga hazina utaratibu, kwa sababu kwenye vita inapotokea silaha yoyote inaweza kutumika. Umesikia nilichosema eh? Vita ikitokea, kama unatumia mishale tu, mishale tu. Sasa ulikuwa nayo 10, mara imeisha. Sasa ikiwa imeisha, utasema sasa mishale nimemaliza, inabidi tu nisarende, ninyoshe mikono tu, jamani nimesarenda, mimi nimeshindwa. Utafanya hivyo kama bado uko kwenye mapambano? Hapana, mishale imekwisha, unaokota mawe. Bwana asifiwe sana. Unaokota mawe. Wewe unaokota, unaangalia mawe. Unapigana kwa mawe, mishale ilikwisha, unapigana mawe. Baadaye unashangaa mawe hakuna, unashangaa kuna ligongo gongo limekaa kiajabu, ligongo fulani. Unalichukua lile ligongo, unalitumia hilo. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Usife vitani ovyo ovyo. Wewe ni askari, usife vitani ovyo ovyo. Haleluya. Yes. Daudi alipokuwa analia kwa ajili ya Sauli aliyekufa vitani, wakati na yule mwanaye Yonathani, Daudi alisema, Sauli na Yonathani mmekufaje ovyo ovyo, mmekufaje kipumbavu katika vita, na ninyi ni majemedari wa kijeshi, mnakufaje namna hiyo? Usife ovyo ovyo. Haleluya! Usiuawe na wachawi, usiuawe na mapepo, usiuawe na waganga, maana aliye ndani yenu ni mkuu kuliko yule aliye katika dunia. Haleluya! Vita ni ya Bwana. Popote pale unapopigana, fahamu Bwana yuko pamoja na mimi. Bwana yuko pamoja na mimi, na nitashinda. Haleluya! Vita ni ya Bwana. Haleluya. Haleluya. Okay, sasa ngoja nikupe mbinu. Hebu sema mbinu. Yaani hizi ni mbinu za kivita, kwa sababu vita si yako. Unajua ule utaratibu sana wewe unafanya kwa sababu unafikiri vita ni yako. Vita si yako. Sasa ngoja nikupe utaratibu wa haraka haraka, na hatuwezi kumaliza kusoma kila andiko, lakini sasa sijui nini cha kufanya. Kwa mfano, nina silaha 15 ambazo hizi silaha Mungu ndiye anazitumia, sio mwanadamu. Mungu mwenyewe anapotaka kupigana na adui ndio anazotumia. Na sasa vita tumesema ni zake, kwa hiyo twaweza kuzitumia. Sasa nachelea kwa ajili ya muda, kwa hiyo wacha twende moja au mbili, alafu tutaachia hapo, au tatu tutaachia hapo, nyingine tutaziona tena wakati mwingine. Lakini silaha za ajabu.
Njia zake si, unafahamu anaposema kupigana si kwa damu na nyama, ana jinsi anataka tupigane. Sasa tuangalie moja. Yoshua 10:11. Silaha ambazo Bwana anazitumia kuwasaidia watu wake, silaha ambazo Bwana anazitumia kukusaidia pia wewe, silaha ambazo pia ataendelea kuzitumia kukusaidia kwenye maeneo tofauti tofauti. Na utakapokwenda popote, utakaposimama popote, lazima ujue vita. Watu wa Betheli lazima mjue vita. Msiende na kushindwa mahali ili mradi tu, msiende na kuhamishwa mahali ili mradi. Katika Yoshua sura ya 10, sasa hapa pana kitu cha ajabu kidogo ambacho kinatajwa. Na tukisoma kwenye okay. Hebu tuanze mstari wa 9. Twende mstari wa 9 mpaka wa 11. Elisha.
Sawa. Yoshua 10:9. Mstari wa 9 anasema basi Yoshua akawafikiria
Akawafikiria
ghafla. Kwani alikwea kutoka Gilgali kwenda usiku kucha. Bwana naye akawatapanya mbele ya Israeli, naye Israeli akawaua uuaji ulio mkuu hapo Gibeoni, akawafukuza waikimbilie hiyo njia ya kukwelea kwenda Beth-horon, na kuwapinga hata kufikia Azeka, tena hata kufikia Makeda. Kisha ikawa hapo walipokuwa wakikimbia mbele ya Israeli, hapo alipokuwa katika kutelemkia Beth-horoni, ndipo Bwana akawatupia mawe.
Tuseme wote, ndipo Bwana alipowatupia mawe.
Ndipo Bwana alipowatupia mawe.
Rudia tena, ndipo Bwana alipowatupia mawe.
Ndipo Bwana alipowatupia mawe.
Rudia tena, ndipo Bwana alipowatupia mawe.
Ndipo Bwana alipowatupia mawe. Anasema ndipo Bwana alipowatupia mawe makubwa kutoka mbinguni juu yao hata kufikilia Azeka, nao wakafa. Hao waliokufa kwa kuuawa na hayo mawe ya barafu walikuwa ni wengi kuliko hao waliouawa na wana wa Israeli kwa upanga.
Bwana asifiwe sana. Okay, sawa. Angalia moja ya silaha ambazo Bwana anazitumia. Yoshua alikuwa katika vita na jeshi na wanajeshi. Unaona, alikuwa anaongoza vita jeshini. Wakatembea mahali usiku kucha. Walipotembea mahali usiku kucha, wakafika sehemu. Walipofika kukawa na mapambano ya vita. Na mapambano ya vita, haya ni mapambano sasa ya ana kwa ana, yale ambayo sasa na juhudi zako binafsi zinakazana. Zile juhudi zako mara umeradi, juhudi zako binafsi unapambana. Yale mapambano. Sasa baada ya kupambana, hata hivyo ikaonekana ameshinda. Unaona, ikaonekana ameshinda. Lakini sasa hili jeshi, tufanye mfano. Huu ni mfano, sio vile walivyoandika pale. Labda lilikuwa na watu 100,000. Kwenye mapambano Joshua labda wakapiga watu 30,000 katika 100,000. Kwa hiyo bado watu 70,000 hawajafa, hawajauawa, bado ni jeshi. Wanakimbia mbio kukimbilia mbalimbali, wakajipange upya, wakatafute silaha mpya, wakaandae vikosi vipya, wakaongeze wanajeshi, wanakimbia. Wakati Yoshua anapanda na wanajeshi wanaendelea kushambulia, wale walipokuwa wanakimbia, Bwana naye akawatupia mawe. Haleluya, haleluya! Huyu ni Mungu wa ajabu. Akawatupia mawe. Yoshua hayupo, jeshi halipo, Bwana mwenyewe anawatupia maadui mawe, anawapiga kwa mawe, anawapiga kwa mawe. Maandiko yanasema akawaua. Haleluya! Joshua anafika pale na wanajeshi wako na masilaha yao na nini, wanajeshi wanashangaa watu wamekufa, wamepigwa kwa mawe. Na mawe ya Bwana ni ya ajabu, sio mawe ya kawaida, yalikuwa ni mawe ya barafu, ni mawe ya barafu. Lakini haya mawe ya barafu ni ya ajabu. Unafikiri kupiga litayeyuka? Unafikiri hiyo barafu tu itayeyuka? Ili linakuua. Haleluya! Bwana akawaua kwa mawe ya barafu, Bwana mwenyewe. Na Yoshua alishangaa, wamefika hivi watu, wanajeshi wamekufa, jeshi limekufa kila upande, na wanaangalia kando kando, wanakuta mawe, wanaona kuna mawe ya barafu yanayeyuka taratibu tu namna hii.
Yanayeyuka taratibu. Adui zako wapigwe kwa mawe ya barafu, wapigwe kwa mawe ya barafu, wapigwe kwa mawe ya barafu. Haijalishi ni nani ambaye anajipanga juu yako, anajipanga kinyume, mawe ya barafu yawe juu yake kwa jina la Yesu Kristo. Bwana akawapiga. Ni Bwana mwenyewe, sio Yoshua, sio jemedari fulani wa kijeshi, ni Bwana mwenyewe. Mvua ya mawe, mawe ya barafu ikawapiga. Maandiko yanasema waliouawa na akina Joshua kwenye mapambano walikuwa wachache kuliko wale ambao Bwana aliwapiga mwenyewe kwa mawe. Haleluya! Huyu Mungu wetu ni wa ajabu sana Bwana. Halafu ni mzuri, nampenda. Haleluya! Haleluya! Ni Mungu ajabu mno. Ni mzuri Bwana. Unapigana, akiona unachoka, anakuja mwenyewe. Piga watu mawe hapo. Piga hawa wachawi mawe. Piga hawa wanaokutakia mabaya mawe. Haleluya. Hii ni silaha moja ambayo naitumia. Sasa kwa ajili ya muda ni somo ya pili. Nimekwambia ziko 15. Wacha nisome ya pili. Ya pili ambayo huwa napenda kuitumia ni, unafahamu kile kishindo cha Washami? Wangapi wanakumbuka je kishindo cha Washami? Tulishawahi kufundisha juu ya kishindo cha Washami. Hasa kishindo cha Washami ni cha ajabu. Maadui walikuwa kule, wale Washami walikuwa kule, alafu wale wakoma, kishindo cha wakoma, samahani, ni kishindo cha wakoma. Wakoma wanne walikuwa huku. Na mimi ninachokuonyesha ni silaha anazotumia Bwana. Hawa wakoma hawakuwa wamesoma. Hawa wakoma hawakuwa na bunduki. Hawa wakoma hawakuwa na risasi. Hawa wakoma hawakuwa na mabomu. Hawa wakoma hawakuwa tena nguo za kijeshi. Hawa wakoma walikuwa na njaa tu. Hawa wakoma walikuwa wametengwa. Hawa wakoma walikuwa na magonjwa ambayo yanaweza yakawaua wakati wowote. Wanaweza wakafa tu wakati wote kwa ugonjwa. Yaani walikuwa ni wakoma. Lakini maandiko yanasema wale wakoma, na hilo andiko sijalisoma, lipo hapo. Lakini maandiko yanasema walipoamua kuchukua hatua, wale wakoma wakaamua kuchukua hatua ili wakimbie kule kwenye jeshi la Washami. Maana walisema tukienda kule wakituua tutakufa, hakuna shida. Tukibaki hapa pia tutakufa kwa njaa, lakini tukirudi mjini, mjini kuna njaa pia tutakufa. Wakafanya maamuzi kuliendea jeshi la Washami. Walipoliendea jeshi la Washami, angalia, Bwana akaingilia, anatumia silaha zake. Kuna silaha inaitwa utiisho wa Bwana. Huo utiisho wa Bwana ni silaha ya ajabu ya kuwatisha adui zako. Wakati mchawi anajipanga, wakati mganga anajipanga, anapigwa na utiisho, anatetemeshwa na utiisho. Yani ni utiisho wa Bwana. Wakati anataka kutoka nyumbani, kabeba matunguri aje aloge nyumbani kwako, anapigwa na utiisho. Anaweza akasimama mlangoni kwenye nyumba yake kama saa zima hajaondoka, baadaye anaahirisha. Kwa nini? Kwa sababu utiisho wa Bwana. Kile kishindo cha Washami, walikuwa wanne, lakini Bwana akafanya mlio kama mlio wa jeshi kubwa. Ni kishindo cha jeshi kubwa. Hawa wakoma walileta kishindo. Hii kishindo kilileta utiisho. Silaha ya pili ambayo Bwana anaitumia dhidi ya maadui zako ni kuleta utiisho. Utiisho, kelele za vita. Utiisho, hii ni njia ambayo Mungu anaitumia na ni njia ya ajabu, njia ya kipekee, njia ambayo Bwana anaitumia. Na ndio maana unapokuwa kwenye maombi au popote pale, waweza ukatumia njia ile ya kwanza kwamba Bwana, katika jina la Yesu Kristo ninaagiza mawe ya barafu yapige maadui, yapige wachawi, yapige wanafiki, yapige, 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 yapige mawe. Na Bwana akisikia, silaha yangu moja imetajwa, anatokea huko anamwambia malaika wa kutupa mawe, tupeni mawe kwa wale wachawi kule, tupeni mawe kwa wale waganga kule, tupeni mawe kwenye ile mizimu kule. Haleluya. Lakini silaha ya pili ni hii hapa, kuleta utiisho. Unaingia tu mahali namna hii, watu wote wananyamaza kimya kimya.
Kila mtu anapigwa na hofu. Huyu akitaka sasa jamani, anamkanyaga anamwambia tulia kwanza. Tulia aondoke kwanza wewe. Unataka usemaje hapa? Unataka kutuharibia hapa. Hey, karibu mzee, karibu mzee. Karibu, wanajifanya na amani. Mwingine anasema lakini kuna jambo tu, wewe tulia. Tulia. Hata ikibidi anafinywa namna hii kidogo. Wewe tulia hapa. Bwana asifiwe sana. Ni utisho. Kama jambo la tatu, wacha niseme juu ya jambo la tatu. Hilo ni la pili, wacha niseme la tatu. Silaha nyingine ambayo Bwana anatumia ni unakumbuka Yesu alipofika pale hekaluni, kakuta watu wamebadili hekalu kuwa sehemu ya biashara. Kakuta pale meza, viti, wanabadilisha fedha na mambo mengine, wanafanya biashara. Biblia inasema akatengeneza kikotoo cha kamba. Ulishawahi kuona hilo andiko? Au ulishawahi kulisikia? Yesu akiwa amepiga watu kile kikotoo, ulishaona? Mbona amini ni chache? Mlishaona au mlishasikia? Alitengeneza, ilikuwa ni fimbo fulani, alafu kile kikotoo kilikuwa na kamba kamba hivi. Zile kamba aliingia pale hekaluni, wamebadilisha ile hekalu kuwa sehemu ya biashara. Aliingia akaanza kuwachapa na kile, akaanza kuwapiga watu wanakwepa, akiwa anapiga anapindua zile meza za biashara, anamwaga mwaga zile meza, anapindua zile meza za kubadilisha fedha, anafanya kila aina ya kitu. Ngoja nikwambie kitu kimoja. Hiki unaweza ni silaha ya Bwana, sio ya mtu. Hata usikii mtu mwingine ametengeneza kikotoo. Hapana, ni silaha ya Bwana mwenyewe. Hii unaweza ukaitumia ukatengeneza kikotoo cha kiroho ili kuchapa hao wachawi, ili kuchapa hao waganga, ili kuchapa hiyo mizimu, ili kuchapa, ukatengeneza ukakichapa, na ukishamaliza unapindua meza zao, unapindua meza zao, unapindua madhabahu zao, unapindua vile wanavyovitegemea, unaangusha vile vyote. Inawezekana, ni moja ya silaha. Haleluya, haleluya. Nataka tuombe. Lakini sasa hizi nimekwambia ziko 15. Leo nimeshawaambia ngapi? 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 Kwa hiyo zimebaki ngapi? 12. Kwa wale ambao wanakuja huko mbele na tukaendelea kukutana, tutazielezea nyingine. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Hebu simama kwa miguu yako sasa. Simama kwa miguu yako pale ulipo. Tunapokwenda kuomba kwa ajili ya kumaliza maombi haya, lakini tunapokwenda kuomba kwa ajili ya kuifikia Oktoba. Tunapoingia mwezi wa Oktoba ni mwezi wa kipekee sana. Nataka mchana wa leo nimekupa picha ambayo itakusaidia katika mchana huu wa leo, kwamba ni rahisi kupambana tu katika vita za kiroho. Ni kitu ambacho ni rahisi, lakini unaweza ukatumia silaha zile ambazo Mungu pia anazitumia. Nimekupa mawe katika mchana wa leo. Mawe yanaweza yakatumika kwa njia ya kipekee kabisa, lakini kelele za vita na vitisho vya vita unaweza ukavitumia ukaleta utisho katika yale ambayo unataka kuleta, lakini unaweza ukakutumia hiki kikotoo katika mchana wa leo. Inawezekana kupambana na adui tukitumia silaha zile, maana Biblia inasema vaeni silaha zote za Mungu. Inaposema zote inamaanisha zote. Kwa nini zote? Kwa sababu wakati wa vita hujui ni silaha ipi itatumika. Chochote chaweza kikatumika wakati wa vita. Angalia Mungu huyu aliyewapiga watu kwa mawe, asio yeye ambaye tena alifanya wakati ule wa kupeleka utisho, alipeleka kwa njia nyingine. Lakini angalia, sio yeye tena aliyeleta utisho kwenye hekalu, alitengeneza kikoto. Unaona njia tofauti tofauti, silaha zote za Mungu waweza kuzivaa na kuzitumia. Katika mchana wa leo tunahitaji kuomba kwa ajili ya Oktoba yetu, ikawe Oktoba ya baraka, Oktoba ya ushindi, Oktoba ya kumuona Bwana, Oktoba ya kupandishwa vyeo, Oktoba ya kupata upenyo, Oktoba ya kuziona nguvu za Bwana, Oktoba ya kumuona Bwana wa majeshi, Oktoba ya kuongeza kipato chetu, Oktoba ambayo Bwana atainua vipawa na karama zetu, Oktoba ya kipekee, Oktoba ya baraka, Oktoba ya ushindi ndio Unayoihitaji. Tupate wimbo hapo mfupi. Wakati wa wimbo huo, tafakari nini ambacho utaombea kwa ajili ya Oktoba yako. Oktoba ni yako ndugu yangu, Oktoba ni yako, Oktoba ni yako. Ni siku moja tu imebaki tuingie Oktoba. Tunahitaji Oktoba ya ushindi, lakini wala si Oktoba tu. Novemba iko mbele na Disemba, kabla mwaka huu haujaisha. Lakini maombi yako ni ya muhimu mchana wa leo. Maombi yako ni ya muhimu mchana wa leo. Inawezekana, inawezekana, inawezekana. Yes.
Unajibu maombi, jibu maombi, unajibu maombi, na kuamini Bwana, unajibu, unajibu, na kuamini,
Na
unajibu maombi, Yesu,
unajibu
unajibu,
na
unajibu maombi,
unajibu
unajibu maombi,
unajibu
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 na kuamini.
na. Hebu sema maneno haya, sema: Bwana Yesu, mchana wa leo ni mchana wangu wa baraka, ni mchana wangu wa ushindi, ni mchana wangu wa maombi.
Mchana wa leo ni mchana wangu wa baraka, ni mchana wangu wa ushindi, ni mchana wangu wa maombi.
Kwa jina la Yesu, maisha yangu unayajua, wokovu wangu unaujua, huduma yangu unaijua.
Kwa jina la Yesu. Maisha yangu unayajua, wokovu wangu unaujua, huduma yangu unaijua.
E Bwana, najileta mikononi mwako mchana wa leo.
Ee Bwana, najileta mikononi mwako. Mchana wa leo, neno lako linasema,
Neno lako linasema, linasema, umenipa silaha nivae.
umenipa silaha nivae.
Kwa jina la Yesu ninavaa kila silaha unayotaka niivae.
Kwa jina la Yesu navaa kila silaha nivae.
Mchana wa leo ninaivaa kwa jina la Yesu.
Mchana wa leo ninaivaa kwa jina la Yesu.
E Bwana, tazama mwezi ujao ni mwezi ninaokuhitaji, ninaohitaji kukuona wewe, ninayohitaji kuona fadhili zako, ninayohitaji kuona wema wako, kwa jina la Yesu.
Bwana, tazama mwezi ujao ni mwezi ninaokuhitaji, kukuona wewe, ninaohitaji kuona fadhili zako, ninaohitaji kuona wema wako. Kwa jina la Yesu.
E Bwana, najikabidhi mikononi mwako.
Ee Bwana, najikabidhi mikononi mwako.
Ninajua adui hapendi nifanikiwe, adui hapendi niweze kushinda, adui hapendi nipate upenyo, adui hapendi niende kwenye viwango vipya vya kiuchumi, kwenye viwango vipya vya juu, kwa jina la Yesu.
Ninajua adui hapendi nifanikiwe, adui hapendi niweze kushinda, adui hapendi nipate upenyo, adui hapendi niende kwenye viwango vipya vya uchumi, kwenye viwango vipya vya juu, kwa jina la Yesu.
Mchana wa leo, kwa mamlaka ulionipa, mchana wa leo, kwa mamlaka ulionipa, ninapiga
Mchana wa leo, kwa mamlaka ulionipa, mchana wa leo, kwa mamlaka ulionipa, ninapiga kila mpango wa shetani, ninapiga kila mpango wa ibilisi anaokusudia juu ya maisha yangu, juu ya maisha yangu, kwa jina la Yesu.
kila mpango wa shetani, ninapiga kila mpango wa ibilisi anaokusudia juu ya maisha yangu, juu ya maisha yangu, kwa jina la Yesu nasambaratisha vikao vyao, nasambaratisha kazi zao, nasambaratisha mitego yao kwa jina la Yesu.
Nasambaratisha vikao vyao, nasambaratisha kazi zao, nasambaratisha mitego yao, kwa jina la Yesu.
Ninategua kila mtego walioutega kwa jina la Yesu.
Nategua kila mtego walioutega kwa jina la Yesu.
Ninategua kila bomu walilonitegea kwa jina la Yesu.
Nategua kila walilonitegea kwa jina la Yesu.
E Bwana, unisaidie, unisaidie kwa jina la Yesu.
Ee Bwana, unisaidie, unisaidie kwa jina la Yesu.
Ninapiga kila hila ya ibilisi, ninapinga kila hila ya shetani kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Ninapiga kila hila ya ibilisi, kila hila ya shetani kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Hebu nena mbele za Bwana sasa.
Yes, yes, yes.
Sema na Bwana, sema na Bwana, sema na Bwana, sema na Bwana.
Yes, yes. Kwa jina la Yesu Kristo. Nenda mbele za Bwana, nenda mbele za Bwana, Sema na Bwana tu.
Nous bannissons tout esprit diabolique.
Kataa kabisa, pinga kila hila zozote, haribu kila mpango wote ambao adui ameukusudia kwa mwezi wa Oktoba kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Nous bannissons tout esprit maléfique. Nous bannissons tout esprit maléfique. Là où le diable a dit que je dois échouer, mais ce matin, je suis en train de proclamer, mais je vais passer.
Tumeshapata mbinu sasa, mbinu za kupiga kila ngome kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Katika jina la Yesu Kristo, nenda mbele za Bwana tu, omba tu, omba tu, mtu wa Mungu, omba tu.
Parce que c'est toi qui as fait le chemin même là où il n'y avait pas le chemin. Tu as fait le chemin, les enfants d'Israël ont eu à passer dans le mer où il n'y avait pas le chemin.
Pingana na kila kazi, pingana na kila roho, pingana na kila mtego.
Tu sais faire mon chemin.
Kila mtego uliowekwa Oktoba tunautegua.
Tu sais faire à moi de nouveau.
Huo mtego uliowekwa Oktoba tunautegua. Hilo bomu adui alilolitega kwenye ndoa, kwenye kazi, kwenye biashara, kwenye afya yako tunalitegua sasa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Tu sais faire à moi de nouveau. Je suis en train de bannir tout esprit diabolique. Tout esprit diabolique qui est en train de combattre ma vie. Tout esprit de Satan qui est en train de déstabiliser ma vie.
Nategua kila mtego, nategua kila mtego uliowekwa Oktoba, na utegua leo, na utegua leo.
Je suis en train de démolir cela par le nom puissant de Jésus.
Huo mtego hautaninasa, hautamnasa awa yote, hautamnasa mwanaume huyu, hautamnasa mwanamke huyu, na utegua sasa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Par le nom puissant de Jésus. Éternel Dieu, éternel Dieu, tout je déstabilise tout esprit diabolique.
Napinga kila neno lolote lililotamkwa, neno lolote lililotamkwa na wachawi na waganga, hilo neno la uharibifu lililobeba mauti, nalikataa, nalikataa, nalikataa.
Je déstabilise ce matin tout esprit diabolique dans le nom puissant de Jésus. Dans le nom puissant de Jésus. Yahweh Shammah, Yahweh Shammah, Yahweh Shammah, Yahweh Shammah.
Kataa kila neno ambalo wachawi wametamka kwa mwezi Oktoba ili lilete madhara kwako.
Mon cœur ne sait pas. Tu m'as pas créé pour pleurer.
Kataa, futa hilo neno kwa damu, likatae, lipinge sasa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Tu m'as pas créé pour pleurer. Je ne suis pas venu accompagner une personne ici dans ce monde.
Naharibu kila damu, naharibu kila bomu lililotegwa ardhini, lililotegwa angani, bomu lolote la kichawi, bomu lolote la kiganga, bomu lolote la mizimu lililotegwa na mashetani, lililotegwa na pepo wabaya, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Je suis venu pour aussi contempler. Je dois vivre ta bénédiction. Je dois vivre ta bénédiction. Je dois vivre selon ta volonté. Je dois vivre selon ce que toi tu veux. Pas non pas ce que Satan veut. Satan n'a pas la disposition.
Leo unasimama kwenye madhabahu hii, nakataa hilo bomu lililotegwa angani, lililotegwa kuzimu, lililotegwa ardhini.
Satan n'a pas le pouvoir d'imposer ma vie. Satan, diable n'a pas le pouvoir de s'imposer au-dessus de ma vie.
Nakataa, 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 nakataa kwa jina la Yesu Kristo.
C'est pour cela, Seigneur, nous sommes en train de démolir. Nous sommes en train de démolir tout esprit diabolique.
Tegua kila bomu, tegua kila bomu, bomu lolote lililotegwa na pepo wabaya, lililotegwa na mashetani, lililotegwa na majini, lililotegwa na shetani, liteguke kwa mwezi Oktoba, lisikunase kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Par les noms puissants de Jésus. Par les noms puissants de Jésus. Dans les noms puissants de Jésus. Je suis en train de bannir tout esprit maléfique.
Tegua hilo bomu sasa katika ulimwengu wa roho kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, katika jina la Yesu Kristo.
Merci Jésus. Merci Jésus. Yahweh Dieu. Le Dieu. Le Dieu.
Yes.
Dieu.
Hebu nisikilize mchana wa leo. Mara nyingi tunafikiri vita vyetu ni juu ya watu.
My God, my
Hapo ndipo tunapokosea. Tunapofikiri vita vyetu ni juu ya watu. Ziko falme na mamlaka, wako wakuu wa giza hili, yako majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho.
Yes. Yes.
Hayo ndiyo ambayo yanawatumia wale watu. Wale watu wakati mwingine ni watu wazuri, wale watu wakati mwingine si watu wabaya, wale watu wakati mwingine ni watu wema, lakini yako majeshi katika ulimwengu wa roho yanayowatumia. Na angalia mchana wa leo, nimekwambia waweza kuyapiga kwa mawe ya kiroho, kuyatupia mawe kama jinsi Bwana alitupia mawe wale maadui wa Israeli, lakini pia waweza kutuma utisho kwao katika mchana huu wa leo. Lakini nimekwambia pia waweza kutengeneza kikoto cha kupiga, cha kuchapa, cha kupindulia meza zao. Inawezekana cha kupindulia madhabahu zao, inawezekana cha kupindulia huo uchumi wao, inawezekana cha kupindulia vile ambavyo wanavitegemea. Hebu sema katika jina la Yesu.
Katika jina la Katika jina la Yesu.
Sema katika jina la Yesu. Mchana wa leo, neno lako, neno lako linasema hivi, vita si vyangu, vita ni vyako, vita ni vyako.
Mchana wa leo. Neno lako. Neno lako. Linasema hivi. Vita si vyangu. Vita ni vyako. Vita ni vyako.
E Bwana, vita ni vyako.
E Bwana. Vita ni vyako.
Wakati wa Joshua, wakati wa Joshua ulitumia mawe, mawe ya barafu, mawe ya barafu, yakawapiga maadui kwa jina la Yesu.
Wakati wa Joshua. Wakati wa Joshua. Ulitumia mawe. Mawe ya barafu. Mawe ya barafu. Yakawapiga. Maadui. Kwa jina la Yesu.
Mchana wa leo, mchana wa leo, ninayatwaa, ninayatwaa mawe hayo na kuwapiga majeshi mabaya katika ulimwengu ule wa roho, kwa jina la Yesu.
Mchana wa leo. Mchana wa leo. Nayatwaa. Nayatwaa. Mawe haya. Na kuwapiga. Majeshi mabaya. Katika ulimwengu. Ule wa roho. Kwa jina la Yesu.
Majeshi ya mapepo, majeshi ya wachawi, majeshi ya majini, mchana wa leo ninayapiga, ninayapiga, ninayapiga kwa jina la Yesu.
Majeshi ya Majeshi ya wachawi. Majeshi ya majini. Mchana wa leo. Nayapiga. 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 Kwa jina la Yesu.
Hebu piga sasa, piga sasa, piga sasa, piga, piga kwa imani, piga kwa imani, piga kwa imani, piga kwa imani, usinyamaze.
Yes, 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 yes. Tunapiga. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Tunayapiga leo. Tunayapiga sasa. Kwa jina la Yesu Kristo.
Maisha yako ni hatima yako, usinyamaze.
Kwa jina la Yesu Kristo. Napiga majeshi yote. Yes, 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 yes.
Maisha yako ni hatima yako, kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu Kristo endelea kupiga. Tumia hizo silaha ambazo tumezifundishwa leo. Tumia hizo silaha, tumia mawe ya barafu. Tuma kwa maadui zako, tuma kwa mapepo na majini.
Ambayo amejipanga kuleta mabaya kwa mwezi wa Oktoba, kataa sasa kwa jina la Yesu Kristo. Tumia pia utisho wa Bwana, tunatuma utisho wa Bwana, tuma utisho wa Bwana, tuma utisho wa Bwana kwa wachawi, tuma utisho wa Bwana kwa waganga, tuma utisho wa Bwana kwa majini, tuma utisho wa Bwana, utisho wa Bwana uende kwa jina la Yesu Kristo.
Aliwatupia mawe. Bwana aliwatupia mawe.
Yes.
Bwana aliwatupia mawe. Hapa mchana wa leo.
Yes. Kwa jina la Yesu Kristo tunatuma utisho wa Bwana, tunatuma utisho wa Bwana, tunatuma mawe ya barafu, mawe ya barafu yaende kwao sasa, kwenye maskani zao, kwenye matuo yao, kwenye vikao vyao. Tuma moto wa Bwana, tuma mawe ya Bwana, tuma mawe ya Bwana yaende kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mawe ya Bwana yaende, yauwe kazi zao, yauwe mawazo yao, yauwe uwezo wao, yauwe nguvu zao kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, katika jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Bwana kawaangushe kama alivyowaangusha wanajeshi. Bwana kawaangushe tena katika mchana wa leo, wakaanguke chini kwa mawe ya Bwana, wasisimame tena kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Juu ya maisha yetu, juu ya watoto wetu, juu ya nyumba zetu. Uendelea kuomba, tuendelea kuomba. Tuma ya Bwana, tuma mawe ya Bwana yaende sasa, tuma utisho wa Bwana uende sasa, tuma utisho wa Bwana, tengeneza kikokotoo katika ulimwengu wa roho ili kuwachapa maadui. Pindua meza zao, zile meza zao.
Tuma utisho, tuma utisho.
Yes.
Tuma utisho, tuma utisho, tuma utisho, tuma utisho wa Bwana, tuma utisho, tuma utisho, tuma utisho kwa jina la Yesu, tuma utisho.
Cher Saint-Esprit de feu, cher Saint-Esprit de feu, cher Saint-Esprit de feu, cher Saint-Esprit de feu.
Yes.
Cher Saint-Esprit de feu.
Tuma utisho tu wa Bwana, tuma utisho wa Bwana, utisho wa Bwana uende sasa, ukawatetemeshe, ukawapige na shoti, wasijue cha kufanya. Utisho wa Bwana ukawasubirishe, ukawasaulishe. Utisho wa Bwana ukafute mipango yao yote. Tuma utisho wa Bwana kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mchana wa leo tunatuma utisho wa Bwana kwa maadui zetu wote, wale ambao wamejipanga ili kutudhoofisha, ili kuturudisha nyuma, ili kuturudisha chini. Kwa mwezi Oktoba hawatafanikiwa, kwa mwezi Oktoba hawatashinda. Tunatuma utisho wa Bwana. Wewe tuma utisho wa Bwana, usinyamaze. Wewe tuma utisho wa Bwana, endelea kuomba, tuendelea kuomba. Tuma utisho wa Bwana kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Tunatuma utisho wa Bwana, tunapindua meza zao, pindua zile meza, pindua meza zao, zile meza ambazo wanakaa ili kuandaa mabaya, pindua meza zao. Tunapindua meza zao katika ulimwengu wa roho, zile meza ambazo wanakaa wanatoa sadaka ili kuyazuru maisha yako. Pindua meza zao, pindua meza zao, pindua meza zao. Yesu akapindua meza zao, akaribu mipango yao, haribu mipango yao, haribu mikakati yao. Tunapindua meza zao, we pindua, pindua meza zao kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kwa jina la Yesu Kristo tunapindua meza zao katika mchana wa leo, tunapindua meza zao kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ile meza ambao wanakaa wanatoa hukumu juu yako, zile meza ambazo wanakaa wanaachilia magonjwa juu yako, zipindue leo, zipindue leo kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Hebu sema tena maneno haya, sema katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Mchana wa leo, kila shimo walilonichimbia watatumbukia wao wenyewe.
Mchana wa leo, kila shimo walilonichimbia watatumbukia Wao wenyewe.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kila kusudi lililo baya walilonikusudia walilonikusudia litawapata wao wenyewe.
Kila kusudi lililo baya walilonikusudia walilonikusudia litawapata Wao wenyewe.
Wao wenyewe.
Wao wenyewe.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Nitawazika.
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 Hawatanizika.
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 Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Hawatazika.
Hawatazika.
Uchumi wangu.
Uchumi wangu.
Hawatazika.
Hawatazika.
Fedha zangu.
Fedha zangu.
Hawatazika.
Hawatazika.
Afya yangu.
Afya yangu.
Hawatazika.
Hawatazika.
Watoto wangu.
Watoto wangu.
Hawatazika.
Hawatazika.
Mali zangu.
Mali zangu.
Hawatazika.
Hawatazika.
Huduma yangu.
Huduma yangu.
Hawatazika.
Hawatazika.
Familia yangu.
Familia yangu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Mchana wa leo.
Mchana wa leo ninatengeneza kikokotoo.
Ninatengeneza Kikokotoo.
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 Kwa jina la Yesu.
Jina la Yesu.
Mchana wa leo ninatengeneza kikokotoo Cha kuwachapa.
Mchana wa leo. Natengeneza kikokotoo. Cha kuwachapa.
Cha kuwachapa.
Cha kuwachapa.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Ninachapa maisha yao, Ninachapa kazi zao, Ninachapa biashara yao kwa jina la Yesu.
Ninachapa maisha yao. Ninachapa kazi zao. Ninachapa biashara zao. Kwa jina la Yesu.
Mchana wa leo ninapindua meza zao, Ninapindua biashara zao, Ninapindua vikao vyao, Ninapindua agenda zao kwa jina la Yesu.
Mchana wa leo. Napindua meza zao. Napindua biashara zao. Napindua vikao vyao. Napindua agenda zao. Jina la Yesu.
Napindua madhabahu walizotengeneza, napindua madhabahu walizotengeneza kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Napindua Napindua madhabahu walizotengeneza. Jina la Kwa jina la Yesu.
Mchana wa leo nitakuwa salama, nitakuwa salama, nitakuwa salama katika jina la Yesu.
Mchana wa leo. Nitakuwa salama. Nitakuwa salama. Nitakuwa salama. Katika jina la Yesu.
Glory to God. Nataka umpe mkono hivi mtu mmoja. Mmoja tu hivi, ya wakulia wakulia, kushoto kushoto. Mpe mtu mmoja tu hivi mkono. Msishikane wawili watatu, wawili tu. Mshikane hivi mkono. Wewe tafuta mtu geukia, okay. Njoo, njoo, yule pale, nenda pale. Njoo, uko peke yako. Huyu hapa. Pale. Mpe mkono pale. Mwe watu wawili hivi. Huyu anatembea tembea apate mtu, kishapata. Kila mmoja na mtu wa pili. Hebu sema katika jina la Yesu. Nataka umwombee huyu mtu kwa kumaanisha. Sema katika jina la Yesu. Mchana wa leo namleta ndugu yangu mikononi mwako. Ninaomba kwa jina la Yesu, maisha yake, wokovu wake, kazi yake. Ninakataa, ninakataa, ninakataa kila roho iliyo kinyume naye, iliyo kinyume naye, kwa jina la Yesu. Haina mamlaka, haina mamlaka, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Nakataa kila roho ya malipizi juu ya maisha yake, juu ya maisha yake, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Nakataa kila roho ya malipizi juu ya maisha yake, kwa jina la Yesu. Malipizi hayatakuja kwenye maisha yake, si magonjwa, si hasara, si hasara hazitakuja kwenye maisha yake, si magonjwa, si hasara hazitakuja kwenye maisha yake, kwa jina la Yesu. Nakataa kila roho ya malipizi juu yake, juu yake, haina mamlaka, haina mamlaka, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Maisha yake yabarikiwe, maisha yake aishi kwa ushindi, kwa jina la Yesu. Maisha yake amuone Bwana kwa jina la Yesu. Maisha yake amuone Mungu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Hebu mwombee dakika moja ama mbili sasa. Baba, katika inua sauti yako, omba, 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 inua kinywa chako, inua kinywa chako, tamka, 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 tamka neno, tamka, tamka, tamka neno, tamka neno, tamka neno, tamka, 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 tamka. Nasema tamka neno, tamka neno juu yake, tamka, tamka, tamka. Maombi yako ni muhimu. Tamka, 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 tamka. Maombi yako ni muhimu kwake. Tamka, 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 tamka. Nasema tamka tena, tamka kwake, tamka, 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 tamka. Usinyamaze, usinyamaze, tamka. Ongea, ongea na Bwana juu yake, ongea na Bwana, ongea na Bwana, ongea na Bwana juu yake, ongea na Bwana, ongea na Bwana, ongea na Bwana juu yake.
Tous ces problèmes qu'il a. Tu connais tout ce qu'il a comme problème. Tu connais tout ce qu'il a comme
Usinyamaze, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Tamka baraka juu yake, tamka baraka, tabiri mema kwa habari ya maisha yake, tabiri mema, tabiri mema, tabiri kufanikiwa, tabiri kuinuliwa, akawe na wakati mwema, akamwone Bwana.
De lui, Yahweh. Souviens-toi de lui.
Usinyamaze, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba.
Souviens-toi de ton serviteur.
Omba kwa uongozi wa Roho Mtakatifu, omba kwa uongozi wa Roho Mtakatifu. Ombea familia yake pia, ombea ndoa yake pia, ombea watoto wake, omba kwa ajili ya mipango mema aliyonayo ili aweze kuitimiliza kwa jina la Yesu Kristo.
Je bénis son Tu connais tout ce Dans le nom puissant de Jésus, que je suis en train de l'abandonner entre tes mains.
Oh Lord.
J'abandonne ton serviteur Joshua entre tes mains.
Et que tu les bénis, et que tu les fasses, et que tu exauces toutes ces prières envers toi, et que tu exauces toutes ces prières envers toi, même tout ce qu'il a prié, même tout ce qu'il n'avait pas prié, toi tu les connais et tu le sais, tu l'as connu avant qu'il puisse même te le dire.
Mungu wetu na Baba yetu, ninakubariki kwa sababu wewe ni mwema, ni Baba wa rehema na neema tele. Hakuna mwingine kama wewe. Bwana, utawatunza watu wako, utalitunza kanisa pia, e Mwokozi, utawalinda, utaweka mbali na mabaya katika jina la Yesu Kristo. Mabaya hayatakuwa fungu lao, lakini Bwana utaachilia mema, utaachilia wema wako kama mchanga juu yao katika jina la Yesu Kristo.
Père Jésus, ce matin, nous avons Jésus en train de l'abandonner entre tes mains. Par le nom puissant de Jésus, par le nom puissant de Jésus, par le nom puissant de Jésus.
Wema wako usiohesabika utaonekana katika nyumba zao, watoto wao na familia zao katika jina la Yesu.
Tu as dit, tu laisseras, tu resteras ton ciel ouvert à tout celui qui te cherchera et que tu laisses tout ton ciel ouvert au-dessus de ton serviteur.
Haleluya, haleluya. Amen.
Merci Jésus.
Haleluya.
Nous sommes avec lui.
Nina baba yangu asiyeshindwa kamwe. Nina baba yangu asiyeshindwa kamwe. Yesu ni baba yangu asiyeshindwa kamwe. Baba imara asiyeshindwa kamwe.
Nina baba yangu asiyeshindwa kamwe. Nina baba yangu asiyeshindwa kamwe. Yesu ni baba yangu asiyeshindwa kamwe. Baba imara asiyeshindwa kamwe.
Oh, nina baba. Imba kwa ushindi kabisa. Imba kwa ushindi na kwa kujiamini.
Nina baba yangu asiyeshindwa kamwe. Yesu ni baba yangu asiyeshindwa kamwe. Baba imara asiyeshindwa kamwe. Nina baba, nina baba yangu asiyeshindwa kamwe. Nina baba, nina baba yangu asiyeshindwa kamwe. Yesu ni baba yangu asiyeshindwa kamwe. Imara asiyeshindwa kamwe. Acha waniseme, acha wanitenge, acha wanitukane, acha waniseme, oh Yesu ni baba asiyeshindwa kamwe. Mwamba imara asiyeshindwa kamwe. Nina baba yangu asiyeshindwa nina baba yangu
Hebu imba wimbo huu kwa ushindi kabisa. Nataka kusikia vigelegele na kelele kwa Yesu.
baba yangu asiyeshindwa kamwe. Baba imara asiyeshindwa kamwe. Nina baba, nina baba yangu asiyeshindwa kamwe. Nina baba, nina baba yangu asiyeshindwa kamwe. Yesu ni baba yangu asiyeshindwa kamwe. Baba imara asiyeshindwa kamwe.
Hebu ngoja nikwambie, kama unajua una baba utaimba kwa ushindi. Kama unajua una baba utafanya kwa shangwe. Kama pengine hujiamini kwamba ni baba yako, wangapi wanajua Mungu ni baba kwao? Hebu imba kwa ushindi kabisa. Twende korasi moja. Aha. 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 Makofi, makofi, makofi kwa Yesu.
Nina baba yangu asiyeshindwa kamwe.
Twende.
Nina baba yangu asiyeshindwa kamwe. Yesu ni baba yangu asiyeshindwa kamwe. Mwamba imara asiyeshindwa kamwe. Nina baba yangu asiyeshindwa kamwe. Nina baba yangu asiyeshindwa kamwe. Yesu ni baba yangu Baba yangu asiyeshindwa kamwe. Yesu ni baba yangu asiyeshindwa kamwe. Mwamba imara asiyeshindwa.
Hebu piga makofi na vigelegele kwa Yesu. Mshangilie Baba yetu wa uzima. Mshangilie Baba yetu mwenye uwezo. Haleluya. Haleluya.